Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine tena niko mbele zenu nikiwa ninahisi kuheshimishwa. Ni kwa sababu si kwa wema wangu sijafaa. Bwana asifiwe. Ila neema ya Mungu ndiyo imeniweka siku ya leo. Majina yangu ni Pastor Jennifer chini ya mchungaji Lucy Wangoi katika kanisa ya The Pastures. Bwana asifiwe. Kanisa yetu ni kanisa ya Roho. Kanisa ya Roho ni kumaanisha kwamba hatujiongozi na maandiko ama na masomo vile yalivyosomwa, tunaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio ni wakati mwingine ningependa kukualika wewe ambaye unayefuatilia kipindi hiki mahali uliko, ukaweze kuwa pamoja nasi siku hii ya leo, ili Mungu akaweze kukunenea kwa siku ya leo katika hali unayoipitia. Nina imani ya kwamba neno la leo ni neno lako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo andaa moyo wako ili Mungu akaweze kuzungumza na wewe. Na tuombe. Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ni wakati mwingine Jehova tunapoenda kuingia katika maandiko Bwana, tunaomba Mungu wa rehema ukatupe ufunuo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu akatufunze. Tunaomba kwamba ukaweze ni kuonekana, ukaweze ni kusikika Bwana. Nami ninaposimama Mungu wa rehema, naomba kuwa na ushirika wako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ili Bwana ukaweze kuonekana nisionekane Jehova, ili ukasikike wala nisisikike Mungu. Na nina imani ya kwamba Bwana unahudumia watu wako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma kwa haraka maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Tunaenda kusoma hapo 7. Ni hadithi mrefu ambayo tumesikia kwa muda mwingine, lakini siku ya leo ningependa ukaweze nikusikiza upya. Bwana asifiwe. Ni kwa maana hadithi ya leo iko na neno lako. Bwana asifiwe. Katika ile hali uliyoko siku ya leo, hii hadithi inagusia. Bwana apewe sifa. Ni kipindi kingine wakati wana wa Israeli walipokuwa wameasi mbele za Mungu, naye Mungu akawaachilia kwa Waasiria. Bwana asifiwe. Walipokuwa katika mji wa Samaria ambaye inaitwa the Kingdom of the Israel. Bwana asifiwe. Wakawa Mungu amewaachilia. Bwana asifiwe. Ikawa Mungu akawapatiana kwa mikono ya Waasiria. Bwana asifiwe. Ninataka kuambia wakati unashindwa ni wakati kama Mungu amekuachilia. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akiwa upande wako hautashindwa kamwe. Bwana asifiwe. Wacha mtu mmoja akasema amen ikiwa unaamini na mimi. Bwana asifiwe. Aya kwamba Mungu akiwa upande wako hautashindwa kamwe. Bwana asifiwe. Ukiona unashindwa ni kumaanisha Mungu amekuachilia. Bwana asifiwe. Wakati huo Waisraeli walikuwa wameachiliwa na Mungu, akawapatiana kwa Waasiria.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ikawa kipindi kigumu.
Amen.
Tutasoma maandiko hayo kuanzia hapo 4. Nitasoma kuanzia 3 ili nitaweza kukuelezea nyuma ilivyosema. Bwana asifiwe. Naye ikawa na watu wanne waliokuwa na ukoma walioketi katika lango la lile jiji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakasemezana wao kwa wenyewe, ni kwa nini tuketi hapa hadi tufe? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakasema tukiingia ndani ya mji kuna ukame, nasi tutakufa sababu ya njaa. Bwana asifiwe. Na tukiketi hapa tutakufa bado kwa sababu ya njaa.
Amen.
Wakasema hivi, na situinuke sisi wenyewe tukaende katika kambi ya Waasiria. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa wataturuhusu tuishi, tutaishi. Bwana asifiwe. Na
Amen.
wakituua tutakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye wale wakaamka katika usiku. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaweza kuelekea katika kambi ya Waarmenia. Naye ikawa katika kambi ile walipokuwa njiani, Bwana asifiwe, ikawa Mungu akawafanya Waarmenia kusikiza kwa upande mwingine sauti za farasi na magari ya vita, naye ikawa kama jeshi lililokuwa kuu.
Amen.
Wakasemezana kwa wenyewe, mfalme wa Israeli ameleta kikosi kutoka kwa majeshi mengine. Bwana apewe sifa. Kwa majina yaliyoko pale, hata majina yenyewe hayana maana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naye wale wa Armenia wakaweza kuamka na kutoroka. Bwana asifiwe. Walipoondoka ikafika, wakaacha kambi yao vile ilivyokuwa, ikawa iko na punda, farasi na hata mali yao yote. Naye wale wakoma walipofika mahali pale, waliweza kufika hata wakapata dhahabu na fedha na mavazi, na wakaweza kula
Amen.
Mji uko na ukame na milango imefungwa.
Sure.
Fikiria, tafakari maneno hayo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukawa mji una ukame lakini milango imefungwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ikiwa ukame ungekuwa peke yake na wakawa wanaweza kutoka, ingekuwa ni sawa, ni kwa sababu wataweza ni kwenda kununua. Bwana apewe sifa. Lakini ikawa wamefungiwa, wako na ukame lakini hawawezi kutoka.
Amen.
Tukiangalia hapo nyuma, tukianzia mwanzo, tunajua kwamba ilikuwa ni kipindi kigumu, ikawa wakati mpaka mama anakula mtoto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ilikuwa ni wakati wa aibu. Inakuwa ati mama amemzaa mtoto wake lakini anamtoa aliwe. Bwana apewe sifa. Ikawa mfalme akasikia hata huu ujumbe, akakuwa amekasirika, akawa na uchungu. Bwana apewe sifa. Uchungu wake akauelekeza kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kwamba hakuwa na ufunuo wakati ule ambaye Elisha alikuwa ametumwa na akasema kwamba wamemwasi Mungu na kutakuwa na ukame. Yule mfalme aliona makosa ilikuwa ya Elisha. Bwana apewe sifa. Aliposikia ujumbe ya kwamba wamama wameanza kula watoto wao, alishikwa na hasira mpaka akararua mavazi yake. Bwana apewe sifa. Lakini nashukuru Mungu ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Tukiangalia hapo mwanzo tunasikia kwamba Elisha alitumwa tena, akaenda akaambiwa, alipotumaniwa akasema Mungu atatenda. Bwana apewe sifa. Na akasema kesho yake wakati kama huu, hivyo vitu ambavyo mnanunua kwa bei ya juu zaidi. Bwana asifiwe. Nitakapokuambia mambo ya shekeli hutaielewa. Unaelewa shilingi, unaelewa dola, unaelewa ile pesa nyingine, unaelewa. Katika hiyo hali, yani zile vitu ulikuwa unanunua katika ile fedha ulikuwa ukinunua, wakati huu imepanda bei. Bwana apewe sifa. Imepanda bei ni kwa sababu gani? Kuna ukame, kuna ukosefu wa hizo vitu, na zaidi ya hivyo jiji limefungwa. Bwana apewe sifa. Ni wakati mwingine nataka nikukumbushe ya kwamba katika kipindi unachokipitia hata sasa, jiji letu wakati limefungwa, hata sasa unajua kwamba kuna ukame ndani yetu. Bwana apewe sifa. Kuna ukame hata katika taifa. Bwana asifiwe. Kuna ukame hata katika, yani katika mawazo, hata katika nyumba zetu. Bwana apewe sifa. Lakini unakuta jiji limefungwa. Bwana asifiwe. Unaanza kuuliza ni jiji gani limefungwa, lakini tizama ukute mume wako mna shida naye kwa nyumba, mke wako mna shida naye kwa nyumba, ni kwa sababu jiji ya kazi mahali anaelekea imefungwa. Hata wewe una shida kwa nyumba, ni kwa sababu milango ya kibarua chako kimefungwa. Bwana apewe sifa. Unakuta kwamba ukame upo. Bwana asifiwe. Unakuta kwamba vitu vimepanda bei. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mahali ulitarajia utapata, hata huko hawana. Bwana asifiwe. Inakuwa maisha yote kila mtu ni kuangaliana. Bwana apewe sifa. Lakini nataka nikwambie kwamba ikawa na watu ambao walikuwa wanaonekana hawana maana. Bwana asifiwe. Ikawa watu ambao ni wakoma. Wakoma walikuwa wanaonekana ni kama wamelaaniwa. Bwana apewe sifa. Ugonjwa wao ulikuwa ni ugonjwa wa kudharaulika. Bwana apewe sifa. Ugonjwa wao ulikuwa ni ugonjwa kama tulio nao siku ya leo, mtu alikuwa anawekwa kando. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati huo ulisikia ukoma, pengine hujaona mkoma siku hiyo, lakini siku ya leo unajua kwamba ukishikwa na korona utawekwa kando. Bwana apewe sifa. Hautaruhusiwa kutangamana na watu wengine. Bwana apewe sifa. Hata ukifa unazikwa kama kitu hakina maana. Bwana apewe sifa. Nataka kuambia hiyo ndio hali ilikuwa na wale watu waliokuwa na ukoma. Pengine hivyo ndivyo watu wanavyowekwa kando, wanavyojihisi. Bwana apewe sifa. Tukitizama hata runinga tunasikia watu wametoka mataifa ya nje, lakini wakati alifika huku akawekwa kando. Bwana apewe sifa. Tunaona mambo ambaye huwa inawaingia ndani yao, wanashikwa na hasira, wanaona vibaya, roho zao zinakufa, wanakufa moyo. Bwana apewe sifa. Kuna wengi tumesikia hata walitamani wakufe. Bwana apewe sifa. Ndio nataka nikuambia kwamba rudisha mawazo yako sasa, ujue watu hawa walikuwa na ukoma. Wakati nilizaliwa na mahali nimeishi, kuna mama mmoja tulikuwa naambiwa, sijui kama ni kweli ati alikuwa na ukoma, lakini sasa mikono yake ilikuwa nusu, miguu yake vidole vya miguu ni nusu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kutembea kwake inakuwa ni shida, hata kushika kitu yake inakuwa kwake ni ngumu. Bwana apewe sifa. Na ndio nataka nikuambie upige hiyo picha sasa uweze kuielewa. Bwana asifiwe. Uelewe hali ya watu hao walikuwa wanne, wameketi nje, ni wagonjwa na wako na njaa na kuna vita. Bwana apewe sifa. Kuna vitu zaidi, si ni kweli? Ni wagonjwa, si ndio? Wako na njaa, wamewekwa nje na kuna vita, si ni kweli? Na ikawa hawana matumaini, hawana la kufanya. Bwana apewe sifa. Hawana mtu wao watamgeukia, na wakaangalia, hata tukigeukia mtu wetu hana msaada.
Wewe hauna. Bwana apewe sifa. Lakini nataka nikwambie kwamba ukichunguza maisha yetu, kila mmoja wetu ako na ukoma ndani yake. Bwana apewe sifa. Ukichunguza kwa maisha yetu, tuko na ukoma wa kila aina. Bwana asifiwe. Ukoma wa roho yako inasikia imefika mwisho, ni sababu ya mahitaji imefika mwisho. Bwana apewe sifa. Kuna watu ambaye roho zao zimenyanyaswa na magonjwa.
Amen.
Kuna watu wamenyanyaswa na mambo tofauti. Bwana asifiwe. Kuna watu wamenyanyaswa na boma zao, pengine ni waume, pengine ni wake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na huo ndio ukoma unayokuzuia.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hiyo ndio ukoma unayoona. Kuna watu wamekataliwa, kuna watu wanafukuzwa manyumba. Bwana apewe sifa. Kuna mtu anakula kubahatisha.
Amen.
Bwana apewe sifa. Huo ndio ukoma unayekusumbua.
Amen.
Kuna watu wamegandamizwa na dhambi. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio ukoma iliyo ndani yako inayekusumbua. Asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba usingojee kukuche. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunajidanganya ati kipindi cha korona kikiisha nitafanya jambo fulani. Inuka leo wakati kuna giza, amuka ukaenda kufanya kazi ya Mungu, amuka ukaenda kibarua mahali ulikuwa unaenda, amuka ukabisha milango mpya, amuka usingojee asubuhi ifike. Ni kwa sababu Mungu anaenda kuwa pamoja na wewe, ni kwa sababu Mungu anangojea mtu mmoja atakayeinuka akasema ni mimi hapa ninaenda.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunajidharau ukijiangalia, unasema masomo yangu haitoshi kwenda vibisha milango kwa hizo maofisi. Unaangalia unasema mahali nilizaliwa, ati mimi nimekuwa kwetu hakusaidikani hivi. Inuka na ukoma wako ukang'eng'ane, useme ndio niko na ukoma, lakini mimi nitakuwa mshindi. Useme ndio watu hawaolewi kwetu, lakini mwaka huu mimi nitafunga ndoa. Useme kwetu watu hawaendelei, lakini mimi nitavunja hiyo record.
Katika jina la Yesu.
Useme watu hawana kazi, lakini mimi nitaenda kupata kazi. Mimi nitabarikiwa, nitakuwa baraka kwa wengine.
Amen.
Useme familia yetu imelaanika, lakini mimi nitaitwa mbarikiwa. Bwana apewe sifa.
Sure. Amen.
Usipotokeshwa na hali ulio nayo, choka na hali iliyo nayo, choka na jambo linalokusumbua. Umedharaulika kwa muda mrefu, na wewe unaanza kujidharau pamoja na wale wanakudharau.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, hiyo roho ya kujionea huruma Mungu hanaga. Bwana apewe sifa. Haimguzagi Mungu. Hatunajionea huruma woye, kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Bwana apewe sifa. Ukuwe leo ndio utabadilisha. Bwana apewe sifa. Usikae na kungojea. Asubuhi ya leo nataka nikuambie kwamba ikiwa unaamini pamoja na mimi, mahali ulikuwa ukifanya kazi, bisha milango hiyo tena. Usichoke kuambiwa na usiogope. Watu wengine wanasema nitauliza nikikataliwa. Bwana asifiwe.
Yes.
Wakoma walisema tutaenda, tukiwawa tuwawe, tukipona tupone.
Sure.
Bwana apewe sifa. Ni vyema usikae kwa ile hali ulio, ni kwa sababu hiyo hali ndio itakumaliza.
Amen.
Inuka ukamwambia Mungu, nimeamuka sasa, nionyeshe njia. Inuka ukamwambia Baba, ni mimi huyu, nionyeshe njia. Unangojea utatumikia Mungu ati mambo yakikuwa hivi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni wakati mwingi tunajipeaga visababu, unasema kama ningekuwa hivi ningefanya hivi. Bwana asifiwe. Mungu hangojei uwe hivi ndio ufanye hivi. Bwana apewe sifa. Yeye anangojea uinuke naye atakufanya hivyo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wakoma wale wangeketi mahali pale, Mungu hangeweza kuleta hiyo sauti bila mtu wa kutembea. Bwana apewe sifa. Tizama, Mungu anatumia mahali kinaonekana hakina maana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu majeshi ya Israeli walikuwa wakubwa, walikuwa watu wametrainiwa. Hawa watu walio na ukoma hawakuwa na hali. Siku ya leo unajidharau, siku ya leo unajichukia, umekaa unaona kwamba hati hii ndoa inaenda kuisha, ni kwa sababu ndoa zingine zinaishaga. Bwana apewe sifa. Ni wakati mwingine useme ndio, zingine ziliisha, lakini nitang'ang'ania yangu. Bwana apewe sifa. Ni wakati mwingine unasema huduma zinaisha, lakini yako haitaisha. Nitang'ang'ania, ni kwa sababu ninaye Mungu. Nitasimama katika lile pengo, naye Mungu ataweza nikutenda. Bwana apewe sifa. Siku ya leo Mungu anauliza ni nani yako hapo. Siku ya leo Mungu anauliza ni nani amechoka kwa hiyo hali. Siku ya leo Mungu anauliza nani atakayejitoa siku ya leo nikamtumie. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie siku ya leo, roho ya kujidharau ondoa. Ni kwa sababu Mungu hapendi roho ya kujidharau na hatumii mtu wa kujidharau. Mungu anapenda mtu ambaye anasimama anasema, licha ya udhaifu wangu, Mungu niko hapa. Bwana apewe sifa. Sisi sote tuko na kila aina ya ukoma unang'ang'ana naye. Bwana asifiwe. Katika imani tunang'ang'ana. Bwana asifiwe. Lakini mimi sitasema ati kwa sababu nilianguka pale nikakae pale. Bwana asifiwe. Ninaanguka na nasimama tena, namwambia Mungu nishikilie. Bwana asifiwe. Mungu nisongeshe hiyo hatua nyingine. Bwana asifiwe. Mahali uliangukia usibaki mahali pale. Mahali ulikataliwa wacha kukaa pale. Hati Leo ninakuambia kwamba wewe ndio uliyezuia unabii utimie. Bwana asifiwe. Wakati umetabiriwa, umeambiwa utapata mume, umetabiriwa unaambiwa utapata nyumba, umetabiriwa unaambiwa usimame, umetabiriwa unaambiwa yale mengine, lakini unangojea mtumishi wa Mungu akuje akubebe kutoka hatua hiyo akupelekea ile nyingine. Bwana apewe sifa. Juzi Pastor Lucy hakuwa, lakini wacha niwaambie mama, na usinichape kesho. Nataka niseme tu hivi. Tulikuwa tunaongea na my sisters na my brothers, na nikawaambia wakati mwingine unakutaka tunaishi single ni kwa sababu ya tunangojea Mungu anene. Bwana apewe sifa. Na nikawaambia tunakaribia kufanya harusi hapa, bibi harusi. Bwana asifiwe. Wakati harusi itakuja tutakuwa na wageni hapa kutoka kona zote, si ni kweli? Ukisalimiwa wewe salimia. Na usiseme ati nangojea Mungu anene, mwambie nasikia unanena kama Mungu. Bwana apewe sifa. Wakati unaulizwa, hata ukiona umekuja kuulizwa, na nilisikia kama mchungaji alisema mahali ya kujisaidia ni na hapo nyuma. Wewe usisikie ulikuwa wapi ukisikia. Bwana asifiwe. Hapo ndio tunakoseaga. Bwana apewe sifa. Hapo ndio unakuta tunasumbua watumishi, niombee pasa leo, niombee kesho, niombee kesho kutwa, niombee kesho hiyo nyingine. Bwana apewe sifa. Unabii ushatoka. Bwana apewe sifa. Wewe ndio umekaa, mtu wa kupokea ndiye hakuna. Bwana asifiwe. Nataka kusema kwamba Mungu ni mwema, ni kwa sababu siku nilipogundua hata mimi nami nimekuwa niking'eng'ana. Bwana apewe sifa. Nami nimekuwa nikisema hakuna upungufu wowote utakayezuia nimuone Mungu. Bwana apewe sifa. Hakuna ukoma wowote utakayezuia nimtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo inuka katika hali unayoihisi, katika mambo ambayo yanakusumbua, ukaweza ni kung'eng'ana naye. Tuko na ukoma wa maombi, Bwana asifiwe, ambao unakuta unajaribu kuomba lakini haiendi. Bwana apewe sifa. Unasikia moyo wako uko na uzito, unasikia huna nguvu ya kuomba, unasikia breakthrough haipenyi. Bwana apewe sifa. Ndio nataka kuambia kwamba ukisikia haipenyi ukiwa kwa nyumba, toka nje. Bwana asifiwe. Pengine roof ndio inakuzuia. Bwana asifiwe. Nataka kuambia kwamba unapong'eng'ana, utakapojikokota naye Mungu ataweza ni kukusongesha. Bwana apewe sifa. Lakini ukiketi mahali moja hautasaidika. Bwana apewe sifa. Wakoma hawa hawakuangalia, hawakusema ati tunangojea mpaka asubuhi kufike. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata na wewe wacha kungojea asubuhi. Wacha kusema sijui muda wangu haujafika. Bwana apewe sifa. Wacha kusema sio wakati unaofaa. Hakuna wakati unaofaa, hakuna wakati utakaofaa. Tulizaliwa kukiwa na mashida. Bwana apewe sifa. Tukaambiwa na kina nyanya zetu kuko na shida. Bwana asifiwe. Mama zetu wakatuambia kuna shida. Sisi leo tunasema kuna shida na tunaambia watoto wetu kuna shida. Shida itafika wakati gani mwisho? Hii chorus ya shida itafika mwisho lini? Bwana apewe sifa. Ni wakati mwingine tukataane maneno tuliyoyasikia. Useme wakati wenu ulikuwa, lakini wakati wetu haitakuwa. Bwana apewe sifa. Useme ndio nyinyi mlisema shida. Bwana apewe sifa. Wakati tunasema ati tunangojea shida ikiisha. Bwana apewe sifa. Tunangojea hii magonjwa ikitulia, tunangojea. Bwana asifiwe. Wakati unakuwa ukingojea, unakuta kile ulikuwa unangojea inanyakuliwa na mwingine. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wewe ulingojea. Bwana asifiwe. Ni wakati mwema ukaweza ni kuinuka, useme ndio wakati wangu ni huu. Bwana asifiwe. Wakati wangu ni huu. Bwana apewe sifa. Ukaweza ni kuinuka, ukajikokote, naye Mungu ataweza ni kukuongoza na atakushindania. Bwana apewe sifa. Ningependa kunena na mtu mmoja ambaye pale ambaye umekuwa ukijikokota katika hali ya dhambi. Bwana asifiwe. Nikwambie siku ya leo Mungu yuko tayari atakusamehe iwapo utajikokota, uweze kumwendea katika moyo wa unyenyekevu, umwambie niko hapa siku ya leo. Usijalishwe na vile watu wanavyosema. Usiseme ati ninangojea, ni kwa sababu siku unayoijua na wakati unaojua ni siku ya leo. Bwana apewe sifa. Ni wakati mwema ukaweza ni kujitoa, useme katika ile hali nilio, nimekubali leo ninaenda kumpokea Kristo. Nimekubali ukoma wa dhambi ambao unanizuia nikaweze kumuona huyu Yesu, ukaweza ni kuniondokea. Bwana apewe sifa. Usijiangalie mahali umezaliwa. Hata sisi tulizaliwa mahali ulizaliwa, ama kwingine kubaya kuliko mahali umetoka, lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Haijalishi ni mangapi umetenda, unapoenda mbele za Mungu na kunyenyekea na kutubu, naye Mungu ataweza kukusamehe, utaweza kufanyika kiumbe kipya. Rudia toba pamoja nami ili nawe ukaweza kupokea huyu Yesu. Bwana Yesu, sema maneno haya nyuma yangu ukimaanisha, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimetenda mambo mengi, naomba unioshe, unitakase, futa jina langu katika kitabu cha mauti, ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka leo ninakiri kwamba Yesu ni Bwana, nimeokoka na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Ninakuabudu na kuheshimu kwa ajili ya mmoja huyo ambaye amempokea Kristo. Jehova, ukaweze ni kumfuatilia moyo wake, na zaidi Baba ukamlee kama mtoto. Jehova akaweze ni kupata kurithi ufalme wa mbinguni. Mshikilie katika kila aina ya majaribu Jehova, ukamshindanie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akakubariki uliyempokea Kristo mahali uliko. Haijalishi ni wapi, Mungu yuko mahali pale. Hakuna umbali na Mungu. Hata mahali uko yuko mahali pale. Bwana asifiwe. Mungu akubariki ambaye umekuwa ukitizama kipindi hiki. Mungu akubariki ambaye ni mshirika ulio mahali hapa. Na Mungu akubariki unayesambaza huu ujumbe kwa wengine. Bwana apewe sifa. Baraka za mhubiri zitaenda kukufikia pia, ni kwa sababu utakuwa ukihubiri pamoja na mhubiri. Bwana apewe sifa. Acha Mungu akaweza ni kuwainua, akaweza ni kuwafungulia milango yenu ya neema. Na nataka kuambia kwamba hali uliyo nayo siku ya leo, usikae mahali pale. Inuka mwambie Mungu, nimechoka, sasa ninataka kuelekea, nionyeshe njia. Naye Mungu ataweza ni kukuongoza na utaweza ni kuwa mshindi. Nina uhakika kwamba utashuhudia neema ya Mungu vile atakavyokupigania. Maandiko yanatuambia kwamba vita si vyetu, ni vya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo unapojiachilia mbele za Mungu, ataenda ni kukupigania na utakuwa mshindi kupitia jina la Yesu Kristo. Acha tukaenda ni kuomba pamoja tunapoenda kumalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja aliyesikiza, bariki kila mmoja anayetazama Bwana, bariki kila mmoja aliyehudhuria Mungu wa Israeli, ukaweza ni kuwainua na kuwapigania Jehova. Ndani yao Mungu wa Israeli, unavyoona ukoma, Baba yetu katusaidie katika hiyo hali ya ukoma, tukawe washindi mfalme wa mbinguni, tukaweze hata kusimama katika pengo la kuokoa mataifa Mungu wa Israeli, kama vile taifa letu lililo na ukoma siku ya leo Jehova. Baba, tunasimama katika pengo la maombi tukisema kwamba Mungu wa Israeli utaweza ni kutenda katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu mfalme wa mbinguni. Baba yangu, ukainue kila mmoja Baba, ukawafungulie milango mfalme ambayo imeshinda watu wote Mungu, katika sifa na utukufu wa jina lako tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mungu akubariki, Mungu akuinue hadi tutakapokutana tena wakati mwingine. Shalom, shalom, shalom. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen. Barikiwe.